Karama za Roho Mtakatifu. Ni vizuri tukafahamu kwanza karama ni nini, na pengine nikupe vitu ambavyo tutashughulika navyo sana, ambavyo natakiwa ufahamu. Ziko karama 9, is it? Kwa wale waongofu wa zamani, ziko karama ngapi? 9. Unaweza kuzitaja? Karama 9. Karama ya kwanza,
Miujiza, karama ya upendo, kunena kwa lugha,
karama ya upendo haipo, ila miujiza ipo.
kunena kwa lugha,
Ngoja sasa tunaanza. Karama ya upendo haipo, kuna karama ya miujiza,
kunena kwa lugha,
Karama ya kunena kwa lugha, Maombi haipo.
imani.
Imani, umejitahidi. Mwingine atakayemsaidia kuponya, kutafsiri lugha. Asante. Kwanza kuziwe na kunena kwa lugha. Huyu amesema ya uponyaji na tafsiri ya lugha. Ziko ngapi nimesema? Zimebaki ngapi? 5. Karama ya miujiza, Alafu hakuna karama ya miujiza. Haipo. Sawa, ila mnakosea inavyotakiwa. Ndio mtakapoona hapo miujiza. Ndio mzee wangu kiongozi. Neno la hekima, Neno la maarifa. 6. Unaona sasa, kumbe wiki hii ni muhimu sana tufahamu. Na hawa rafiki zetu kutoka kule, kutoka Kariakoo, nafikiri watakuwa wazuri kuliko mtu mwingine. Tuko pamoja? Sasa naomba ili ujue tutakavyokwenda, lakini hizo karama 9 nitazigawa katika makundi matatu. Kuna ambazo ziko pamoja. Tuko pamoja? Karama 9 lakini katika makundi matatu. Kuna karama za mafunuo. Andika haraka maana sitaanzia hapo, tutaanzia kutoka kesho. Karama za mafunuo. Karama za mafunuo ndani yake ziko karama 3. Karama ya kwanza ni neno la hekima. Neno la hekima. Karama ya pili katika karama ya mafunuo ni neno la maarifa. Mama alitaja hekima, wakataja maarifa. Neno la maarifa ni vitu vya muhimu sana kanisani hivi. Na namba 3 katika karama ya mafunuo ni kupambanua roho. Kupambanua roho. Nafikiri wote watakuwa wamefika, maana wote tumesoma tofauti. Namba 2 katika zile karama nimesema nimezigawa kwenye mafungu mangapi? Hilo ni fungu la kwanza. Fungu la pili ni karama za nguvu au uwezo. Uweza wengine, lakini uwezo. Kuna tofauti ya uweza na uwezo. Niliwafundisha juu ya potential, najua. Karama za nguvu au uwezo. Katika karama hizo ziko karama 3. Hizo karama za nguvu. Kuna karama ya imani. Tuko shuleni lakini kwenye nguvu ya Mungu ya kutosha sana. Kuna matendo ya miujiza. Ya pili hiyo katika karama za nguvu. Matendo ya miujiza. Na ya tatu ni karama za uponyaji. Sio karama ya uponyaji. Karama za uponyaji. Na ndivyo Biblia inavyosema. Ya watu tu wameshika tofauti. Haya, grupu la tatu ni karama za kunena. Sasa kidogo kanisani ndio ziko nyingi. Na nasikitika sana katika hili. Karama za kunena nazo ziko karama ngapi? 3. Ili tuzipate zile 9. Katika karama za kunena, ya kwanza ni karama ya unabii.
Unabii, karama ya unabii. Karama ya pili katika hiyo karama za kunena ni karama ya aina za lugha, aina za lugha. Na ya tatu ni karama ya tafsiri za lugha. Nasikitika 90% ya hizi karama leo hii hazipo kanisani. Niko sawa eti? Hazipo nini? Kanisani. Ni hiyo ya pili ya kunena ndio kidogo. Napo tunaponena hatujui tunachonena. Je, kuna ya utafsiri? Inawezekana kuna wengine ananena kwa kilugha chao, kwa kuwa tukijui anatutukana. Hapa Mchaga akianza kunena hapa, kuna Wachaga hapa, sisi tutadanganywa sana, ili uweze kuwepo kwenye hii nyumba ya ibada. Haleluya, haleluya. Kuna moja mpaka hapo unaweza kufurahia kwenye maandiko na tutaangalia. Na ndio maana nikasema mkinitreat kama mgeni mtanielewa na mtabarikiwa, lakini mkiniona kama baba yenu ambaye nipo kila siku hutaelewa. Sasa turudi, karama ni nini? Karama niliwahi kusema kwa nyuma, karama ni zawadi ya kipekee kwa mtu, ni zawadi ya kipekee kwa mtu kutoka kwa Mungu yenye lengo la kuwasaidia watu wengine. Karama ni zawadi ya kipekee kwa mtu kutoka kwa Mungu yenye lengo la kuwasaidia watu wengine. Kwa lugha nyingine, kwenye mabano, kuwafaidisha wengine, lenye lengo la kuwafaidisha wengine. Na tunaposema karama, asili ya neno hii karama linatokana na neno kukarimu. Kukarimu. Karama kwa kifupi ni kusaidia wengine. Ni zawadi ya kipekee kwa mtu kutoka kwa Mungu yenye lengo la kuwasaidia watu wengine. Tunataka hapa nikupe utofauti kati ya karama na neno lingine linaitwa kipawa. Kwa tukivielewa hivi vitu, kanisa litakuwa salama. Kuna mtu mwingine anafikiri ana karama, kumbe ana kipawa, na mwingine anafikiri ana kipawa, kumbe ana karama. Sasa ukijua maana ya hizi ninavyofundisha hivi vitu itakusaidia sana. Ninaposema ni zawadi ya kipekee aliyopewa mtu kwa ajili ya kusaidia mtu mwingine, nina maana hii. Kama karama ulionayo haionyeshi kusaidia wengine, hiyo sio karama tena, hicho ni kipawa. Nikiwa na maana hii, kipawa ni zawadi ya kipekee. Sasa andika hiyo sana na kwa tofauti. Kipawa ni zawadi ya kipekee kwa mtu anayopewa na Mungu kwa manufaa yake mwenyewe au kwa faida yake mwenyewe. Kwa kipawa ni zawadi anayopewa mtu toka kwa Mungu, lakini kwa manufaa ya kwake mwenyewe. Kwa hapa ndiko ambako kunakuwa na shida. Wengine wanafikiri wana kipawa, kumbe wana karama, na wengine wana karama, kumbe wana kipawa. Sasa ninatamani uliye na kipawa, Mungu akusaidie kubadilisha kipawa chako na kuwa karama. Kwa nini karama? Karama ndiyo ambayo itakutofautisha, kwa sababu ndani yako utaweza kusaidia kanisa. Lakini kipawa huwezi kusaidia kanisa, bali Kitabaki cha kwako wewe mwenyewe. Tuna waimbaji wengi leo hawana karama, wana kipawa. Ndio maana kwa sababu ana kipawa, hata ukimwita aje kuimba kwa ajili ya huduma fulani, anakwambia niingizie kadhaa kwenye nini? Kwenye akaunti, ndipo nije. Ambao nafikiri wana karama, kumbe wana kipawa. Ukimwambia njoo uje utuhudumie, anasema nitumie nauli. Kumbe sasa utofauti wa vitu hivi viwili, tumesema karama ni zawadi ya kipekee anayopewa mtu kutoka kwa nani? Kwa ajili ya manufaa ya kusaidia nini? Watu wengine, kwa ajili ya kulisaidia kanisa. Na tutakapokuwa tunaangalia hizi karama, tutagundua kwamba hizi zote karama tisa zisonge mbele, yaani kwa kusaidia kanisa lisogee mbele, lisisimame pale pale. Jamani, tuko pamoja? Lakini kipawa hicho ni kwa ajili yako mwenyewe, kwa faida yako mwenyewe. Na ndio maana hata kama una huduma nzuri, tunapoomba hiyo huduma, unataka hiyo huduma katika kipawa ulichopewa tukilipie pesa. Kwa hiyo ni kwa manufaa yako mwenyewe, sio kwa manufaa ya kanisa, sio kwa manufaa ya watu wengine. Watu wa Mungu, tuko pamoja? Ndio maana sasa tuna waimbaji wengi, tuna wapiga vyombo wengi ambao hawana karama ila wana vipawa. Sasa kwenye wiki hii ninataka nikusaidie, nina kipawa ukibadilishe kiwe karama kwa ajili ya kusaidia kanisa. Yuko mtu unaongelea ananielewa? Kuna mtu unanielewa? Usikubali kuishia kwenye kipawa kwa sababu ni faida yako mwenyewe. Ninataka hicho kipawa ulichopewa na Mungu kibadilishe kwenye wiki hii. Kitakapobadilika hakitaitwa kipawa tena, itakuwa ni kipawa kilichobadilishwa na kwenda kuwa karama. Haleluya! Apewe sifa Yesu, apewe sifa Yesu. Kwa ndio maana nasema hivi, mtu aliye na kipawa cha uimbaji kama wana praise and worship, hata kuja mwenyewe ni mpaka alazimishwe, ni mpaka asukumwe. Karama inakusukuma yenyewe ili kufanya kitu fulani kitokee, lakini kipawa kinakupa kiburi na kutokujali. Mtu mwenye kipawa hawezi kuona anachokifanya kuwa ni huduma. Ndio maana wakati mwingine tutagombana na wana praise, tutagombana na wana kwaya, ni kwa sababu walichonacho hawajajua kuwa ni karama, hawajajua kuwa ni kipawa. Jamani, kipawa kikigeuka kuwa karama, nataka nikwambie hivi, ndani ya moyo wako utausikia moto wa Roho Mtakatifu, ya kwamba usipoenda kwenye kwaya kufanya huduma, ndani yako humo hautasikia amani. Ikinakwambia hivi, wewe mwana praise, hii sio kazi ya mchungaji. Utasikia moyoni una mzigo mkubwa wa kufanya hilo jambo, na usipofanya unajisikia vibaya. Lakini kipawa huwezi kujisikia vibaya. Ndio maana unaweza ukamwona hao waimbaji wakubwa akiitwa, unashangaa kabla yani nyinyi hapo fanyeni mkutano, yeye amekaa tu huko mbali. Yaani anaweza akakaa tu mpaka apigiwe simu, njoo sasa. Kwa anakuja anachomeka kafresh. Akishaimba akimaliza anaondoka kwenda kutazama mpira. Huyo hana karama, ana kipawa. Ni maombi yangu wiki hii, kila Mkristo anayeongea naye leo, Bwana abadilishe apate karama ndani yake. Na mtu aliye karama ukiwepo kanisani, nasema ukweli kusumbua. Kwa sababu kule ndani nasikia mzigo wa kufanya jambo. Mimi mwenzenu nisipohubiri nahisi kama nataka kufa. Maana ndani kuna nini? Kuna mzigo. Haleluya. Haleluya. Kuna watu mmepewa midomo, mmepewa kuimba na una karama kabisa, mdomo mzuri wa kuimba umeubadilisha ukawa na kipawa cha kutukana. Shetani amekupa kazi cha kusengenya. Unajua nani ni kazi yetu. Watu wana vipawa vya kutukana. Mimi natamani urudi kwenye karama.
Na ukijua karama utafanyaje? Hautasumbua. Jamani, watu wa Mungu, mko pamoja? Sasa jambo la muhimu ambalo nataka ulishike, kifanye kipawa chako kuwa karama. Mhubiri, mwimbaji ulioko hapa na Mkristo mwingine, kifanye kipawa chako kuwa karama. Unaweza kukosa karamu ya mwanakondoo, maana watakaoalikwa kwenye hiyo karamu, watakaoalikwa ni watu wenye karama. Una maana gani mchungaji? Nasema walioalikwa kwenye karamu ya mwanakondoo ni watu walio na vipawa. Kwenye kitabu cha Wakorinto Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 na wa 7. Msomaji wangu mzuri, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Naomba tusome, usikilize vizuri sana. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Korinto wanasema Mstari wa 4, Biblia inasema basi pana tofauti za
Mstari wa 4. Pana tofauti za nini?
karama, bali Roho ni yeye yule.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Ndiyo.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Ndiyo.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwingine imani katika Roho yeye yule,
Ndizo tunazitaja hizo,
na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule.
Kwa sio karama ya kuponya. Karama za nini?
Za kuponya,
Mwe mnasoma vizuri. Sio karama ya nini?
ya kuponya, za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii
Karama za nini? Ndiyo. Kumbe kuponya na miujiza vitu viwili.
tofauti, mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye,
Anamgawia kila mtu anavyopenda yeye.
anavyopenda yeye.
Nani?
Roho Mtakatifu.
Jamani, tuko pamoja? Akigundua akinipa mimi karama ya miujiza na sijajielewa kichwani, ataniua. Yaani ataniua kiroho kabisa. Kwa sababu baada ya kuweka ile karama ya miujiza, mtu amekuja hapa amefufuka, nitataka wote mniabudu. Yuko mtu unaongea ananielewa? Kwa utapewa kulingana na uelewa wa Mungu uliye naye. Jamani, si naongea na mtu ananielewa? Yaani umepewa tu kuimbisha. Ukisema tu shuka mwana, watu wanajaa roho. Yaani ni mpaka tukupigie hivi, mpendo uko wapi? Jamani njoo. Unaimba tu. Sasa Mungu amekupa mchungaji wangu karama ya kufufua. Ukienda Kitete, wale maiti wote walioko pale, karama hiyo sasa ndio ampa pa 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 pa. Alafu ile mochari yote inakosa wafu. Sasa tukupe dakika 2 baada ya kutoka hapo. Ndio natoka mochari, watu wamesikia ulichokifanya. Wasikia mtu ametanua miguu hiyo atembea. Nakueleza kuna vituko duniani. Ndio maana hutoa kulingana na apendavyo mwenyewe, kulingana na namna ufahamu wako unavyomjua Mungu. Kuna mwingine tu akipewa kanisa hili la Maranatha awe mchungaji kwa wiki moja tu, hataka yanaambia kila kisimama, mimi ndio mchungaji wa kanisa hili. Anaona haijatambuliwa tu akivaa suti kwamba tumemuona, hataka mpaka afahamu. Ndio maana sasa kuna vitu havitendeki kanisani.
Sisi ndio maana leo utaambiwa unataka nikuombee kupona. Karama baada ya kuwa karama imekuwa ni kipawa cha kujinufaisha wewe mwenyewe. Bila nini? Bila sadaka, bila kuleta pesa. Sasa kama huwezi kuombewa bila kuleta pesa, hiyo sio karama tena. Unawaona kwenye TV na kwenye nyingine kwamba huyu sasa utaanza, huyu ni kipawa, huyu ni karama. Yuko mtu anaongea naye nielewa? Mnanielewa vizuri? Sasa kwa nini Mungu anatupa karama za Roho? Andika kichwa kikubwa hivi. Kwa nini Mungu anatupa karama za Roho? Nano ni nyingi, ni zaidi ya moja. Kwa nini Mungu akupe karama za Roho? Ni muhimu sana kulijua hili kabla tujaanza kuzichambua zile moja baada ya nyingine. Kwa nini Mungu anatupa karama za Roho? Jambo la kwanza, karama za Roho huwa zimekusudiwa kuwatayarisha waumini kutumika katika kazi ya ufalme. Karama za Roho huwa zimekusudiwa kuwatayarisha waumini kutumika katika kazi ya ufalme. Kwa Mungu anapokupa karama yoyote ambazo tutazichambua hizo tisa, ni kwamba anakupa hizo karama si kwa ajili ya kucheza cheza, lakini anakupa hizo karama kusudi kubwa ni kukuandaa, ni kukutayarisha. Kama ambavyo mimi nimepewa hapa ninahubiri, Mungu na wewe anakupa karama nyingine ambayo ikiingia ndani yako unaandaliwa kwa ajili ya ufalme. Haleluya. Kwa Mungu hawezi kukupa hiyo karama yoyote kama hajaona ya kwamba unaandaliwa kwa ajili ya karama fulani. Kwa Mungu hizi karama zipo na zipo ili kutuandaa, kututayarisha kuingia katika kufanya kazi ya ufalme. Na nasikika sasa, kwa sababu hatuna hizi karama leo hii, hata pepo tu likilipuka hapa, anatakiwa mchungaji aliombee. Wakristo walioko kanisani hawawezi, wanaogopa, wataweka mikono juu ya nini? Kwa swala la uponyaji la kuombea watu si kwa mchungaji tu, hiyo imewekwa ndani yako ili na wewe uweze kuombea wa majirani zako. Hata nyie ambao ndio mara ya kwanza umefika hapa, yaani hiki ninachokifundisha ukinielewa, ukitoka hapa unawaita watu wa Kariakoo nyumba moja baada ya nyingine, njoni kuombea hapa. Unabandika mikono, pepo zinatoka. Unabandika mikono, watu wanaponywa. Unabandika mikono, watu wanafufuka. Inawezekana Mungu amegawa kwako. Kwa hiyo zipo hizo karama kwa ajili ya kukuandaa. Na mimi wiki hii nimetumwa na Bwana ili uandaliwe kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yako. Ni kusikia neno la nani? Nilikuwa na uhakika ya mambo yatarajiwa yako wapi sasa uyatarajia, si ndio kafufue? Kuna mtu mmoja naongea naye hapa, baada ya semina hii unarudi nyumbani, wewe ni mtu wa kipekee sana. Kuna vitu vingine kwenye nyumba yako haviendi kabisa, na umekuwa na uoga. Yasikia haya, ninakuandaa lolote ambalo litainuka kwenye nyumba yako, ukiliitia jina la Kristo yatakaa sawa. Kwa nini? Umeshaandaliwa tayari. Haleluya. Na mtashangaa tutakapofika kwenye ile karama ya uponyaji na karama ya miujiza. Unajua kuna watu wanahubiri huku miujiza inatokea. Unasikia bonke, kuna mtu hapa ametembea. Hujawahi kuiona hiyo? Pastor Chris, kuna mtu amefufuka, hajaombea. Hayo sio kwa ajili yao tu, Hata wewe inawezekana. Huwezi kuitika amina, hujanielewa. Nasema inawezekana. Haleluya. Lakini jambo la pili, kwa nini Mungu anatupa karama za roho? Jambo la pili, karama za kiroho zimekusudiwa kujenga mwili wa Kristo. Mungu anatupa karama za rohoni ili kuujenga. Mwenye karama ya miujiza atalijenga kanisa kwa namna miujiza yake inavyotendeka. Yuko mtu anaongea naye? Mwenye kunena kwa lugha au kutafsiri, yeye ata karama ya kutafsiri lugha, atasema mchungaji, hapana, yule anatutukana. Si kama kuna mtu anaongea naye ananielewa. Wakati ananena kwa lugha sisi hatujui, kumbe anasema leo nitawaua wote. Anainuka mwenye karama ya kutafsiri, anasema yule yuko kinyume na sisi. Kwa hiyo kwa nini hizi karama tunapewa? Tunataka tujenge mwili wa Kristo, tulijenge kanisa la Maranatha, zikiwepo zote tisa. Na nikwambia hivi, hakuna uchawi utakaoingia hapa, hakuna uongo utakaoingia hapa, hakuna uzinzi utakaoingia hapa. Mtu akiingia ni mzinifu, kuona kwa macho ile macho ya kuona, si ile roho ya maarifa, anasema hapana, kuna mtu pale haiko salama.
Amen. Amen.
Haleluya. Ni maombi yangu uwe na hasira wiki hii, usitoke hata karama moja hauna. Ningelikuwa mimi ningeenda kung'ang'ana kwa gharama yoyote, na nataka nikuambie ni haki yako kuwa nayo. Hivi hapa nahubiri hapa, nikikuuliza mmoja mmoja karama yako ni nini, huelewi. Wewe unaona tukijitupia hapo, ukifika hapa unaanza kuimba kama ni kwaya. Nini? Mimi ni mwimbaji wa kwaya. Yaani kumbe mwingine anajifurahisha tu hapa, jasho litoke ili pale mbele ili hata watu wanione alafu wanioe. Hatuko kwa ajili ya hiyo. Ni zaidi ya kuolewa. Si kama mnanielewa. Ni zaidi ya kuonwa. Na mtu mwenye karama hata roho ya hasira hasira haipo. Maana anajua akianza mambo atapoteza. Kuna tunza kitu unakuwa yani si niseme. Lakini namba tatu, karama. Kwa nini Mungu ameruhusu tuwe na karama za roho? Karama za kiroho huleta umoja wa imani, huleta umoja wa imani, ujuzi wa Kristo na ukomavu katika Kristo. Karama za roho huleta umoja wa imani, ujuzi wa Kristo na ukomavu katika Kristo. Kwa sababu naposema ukomavu, wakati mzee wetu kiongozi ananena kwa lugha, anatoa unabii. Anapotoa unabii hatutamshangaa. Kuna mmoja ambaye amepewa kutafsiri nini? Tuko pamoja? Anajua nini kinachoendelea. Yeye amenena kwa lugha nyingine, lakini yeye analeta kwa lugha ambayo ni ya Kiswahili kabisa. Jamani, watu wa Mungu, mnanielewa? Mnanielewa? Na wako wengine baada ya kujua hizi karama, unaweza kunena kwa lugha ambayo wala hujazaliwa nayo. Unaweza kunena kwa Kihaya hapa kwa ajili ya faida ya Wahaya walio kanisani. Ananena kwa mzigo, kwa uchungu, ananena kwa Kihaya. Kumbe kuna jambo linalokwenda kutendeka. Mhaya anasimama anatafsiri. Watu wa Mungu, mnanielewa? Mnasema mchungaji una maana gani? Tutafika. Mnaikumbuka wale wanafunzi wa Yesu, wale 120 walijua lugha za watu wale? Wengine wakanena kwa Kikrene, sijui wengine kwa nini, alafu kila mwenye lugha akajisikia. Wanasema hawa watu mbona sio wenyeji wa hapa? Wamepata wapi kujua lugha hii? Kama Roho alivyowajalia. Kuna mtu kwa hapa unaweza kunena kwa Kinyakyusa kabisa, kumbe kuna Mnyakyusa mmoja hajui Kiswahili, Hapa nitaongea ushuhuda wa Bibi Catherine, unamfahamu? Alianza kunena kwa Kiingereza. Na nyinyi wote mlikuwepo. Nena Kiingereza. Mama huyu ni wa Kinyamwezi. Na kipindi hicho mimi nimepigika sana. Hata hela sina. Wamekuja wazungu zaidi ya 25. Mwanamke wa Kinyamwezi mzee akaanza kunena kwa Kiingereza. Halafu kila kinena anamwendea dada anaitwa Eda, anampa habari yake yote toka ametoka Marekani mpaka amefika Tabora na matatizo aliyonayo. Huyu mzungu Eda anadondoka chini analia, anajiuliza nani amemwambia habari zao, maana ni wageni kabisa. Wakapewa neno la kinabii kila mmoja zaidi ya wazungu 25, na kila aliyeambiwa ni ukweli mtupu. Baada ya ibada tunawaambia sadaka. Unajua kuna wakati mwingine mtoaji sadaka kwa sababu hamjakutana na Mungu. Wazungu wakadondosha dola kwenye kikapu cha sadaka. Na bahati nzuri kipindi hicho sikuwa na mtu hata mmoja anayejua dola ni nini. Mjanja ni mimi tu. Ningekuwa na kina Mama Goda ndio ingenipa wakati mgumu. Kwa nikamwambia chukueni hizo zingine, hizo nileteni hapa. Tukaifanyia kazi kama Bwana aishivyo. Kwa mara ya kwanza katika huduma yangu na nimepigika kwenda kuchange ni zaidi ya milioni 2. Kuzipata milioni 2 leo, kipindi hicho nilihisi kama na milioni 100. Nikaanza kuangalia matatizo yaliyoko nyumbani. Kitanda kwa haraka sana nikaenda kuvinunua vile ambavyo wamewekea repair, vile vya paa, kumbe navyo vibovu. Na baada ya kununua hicho kitanda na godoro, nikagoma kukiweka kwenye gari. Nikamwambia wekeni kwenye baiskeli wote wajue kwa mchungaji Mungu amemkumbuka. Alafu kunaimba wimbo, walisema hutanunua, umenunua sasa. Yaani nilitamani mtaa wote niko naishi. Tulipoenda kulala, kumbe ametegesha mlalo mmoja tu, tukajikuta wote tuko chini. Ishamba Wanyakyusa nao. Bibi Mnyamwezi, ile karama aliyokuwa nayo, wale wazungu zaidi ya wazungu 10 wakasema tunataka kuongea na huyu mama. Nikamwambia hajui Kiingereza, kaambia acha kutudanganya, ameongea habari zetu zote, anakuwaje hajui Kiingereza? Nikamwambia huyo hapo. Wakamwendea, wanasema ma'am, good evening. Nasema mwade la mpola. Kwa karama Mungu anaiachilia kwako. Angalia wewe una pesa au ni maskini, kwa sababu anataka kwa ajili ya kulifaidisha kanisa. Anaweza kutumia na wasio matajiri, anaweza kutumia wasiosoma, anaweza kutumia wasomi, anaweza kutumia wasiosoma. Wote kwake anachokitaka wamjue kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa hii ni kitu gani? Nikasema ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni karama amepewa ya kunena kwa nini? Kwa lugha. 10 wakasema toka leo huyu mama atakuwa mama yetu, tutakuwa tunamtumia pesa. Sasa raha pia ya kuwa mchungaji ni hii. Ndio wewe haujui Kiingereza, mimi si unajua, na hata kubadilisha hela hujui. Unaweza kama unavuta kuna ile kunywa kwa mrija, umekaa hapo unakuja tu, naambia na mimi nisaidie, hamna, mimi niko chini hapa, nakata tu kwa mrija, unashangaa unakwenda na upepo tu. Kwa hiyo ilipaswa mimi na Bibi Catherine tuongee lugha hii. Mimi sina siona kufaidiana hapa. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Hivi naongea na mtu ananielewa? Hizi karama zipo kwa ajili ya kulifaidi nini? Kulifaidisha kanisa. Mimi ndio naongea Marekani, how are you?
Kihubiri ajae roho. Kuna mtu hajanielewa nilichokiongea. Kwa zikitumwa naenda kuzichange. Wakichange pale nakuja nazo. Naambia bibi, ya kwanza fungu la 10 weka. Inawekwa hapa. Yaani kuna mtu anaongea naye anaelewa maana ya karama. Karama ni kwa ajili ya kufaidisha kanisa ili kuwe. Wewe unayeimba, wewe ni mtu wa muhimu sana. Mimi nayepiga makofi ni mtu wa muhimu sana. Maana ukiimba nimekaa hivi unapoteza mwelekeo. Unaongea na nani? Hata unaweza kujiangalia hivi nime nani hapa zipo imekaa sawa. Kwa wote lazima tufaidiane. Kwa ni muhimu karama za Roho Mtakatifu ziwepo kanisani. Na nimemwomba Bwana kwa baada ya wiki hii kila mmoja awe na karama yake ili tufaidiane nyumbani mwa Bwana. Hivi kuna mtu anaongea ananielewa? Hivi mnaitika tu mnanielewa? Jamani, Bibi Catherine alinibeba mwenzenu. Tumeenda na Ramai. Aliona siku moja namuombea yule mama. Hapa hapa naangalia kwa njia ya mtandao. Msimu wa kurusha hapa ni vitu tu vya nani? Tunafaidiana. Kuna mtu yuko Marekani ametaitiwa, akaona huduma inaendelea. Kama jana, ingia kwenye ile akaunti yetu ya Maranatha na ya Lutengano, uone watu walio comment. Na kila siku nawaambiaga nyie mna Facebook, jifunze kushare. Yaani sharing ni vitu vya muhimu sana, kushare na kusubscribe. Leo nimeongea vizuri ase. Yaani mpaka mimi mwenyewe nimejishangaa, au ndio karama zimeanza. Kusubscribe. Kusubscribe sio. Kusubscribe kwa sababu ya hii karama tayari imeanza. Nilikuwa siwezi, nirudie tena. Kusubscribe. Unaona? Chezea karama wewe. Nyesha nianze. I say asante Roho Mtakatifu. Kumbe haya mambo yanatakiwa karama. Ingia kwenye hiyo hiyo YouTube Lutengano ka subscribe. Nimeishika hii mpaka kesho. Nitakuwa nimeenda mbali sana. Karama, unaona sasa? Akatuona. Alipotuona akaanza kutafuta, akagundua na Ramai anaabudu hapa. Huyu anaongea Kifaransa. Ni Mzaire ambaye yuko Australia. Akaniambia nataka kuongea na huyo baba. Anaongea Kiingereza, akanipigia. Tukaongea, akasema yule mama uliyekuwa unamuombea wakati ananena kwa lugha mimi nilielewa alikuwa anaongea Kifaransa. Ndio nikaanza kuchanganyikiwa. Kitu gani? Mimi nikajua tu ni kunena tu nikatatorope tetatotata. Kumbe mwamba alikuwa anaongea Kifaransa. Akasema nimeguswa, nimesumbuka na matatizo kwa muda mrefu. Sasa huyo kutoka leo ni mama yangu. Yule mama alikuwa anatuma pesa kwa ajili ya bibi. Siku hiyo tukaenda hapo, anaongea mimi na tafsiri, anaongea bibi akafurahi. Tuko kwenye sofi, anamwangalia. Bibi anasema, kwa huyu yuko wapi? Na meno yake mapengo. Namwambia huyu yuko Australia. Anafikiri ni hapo Sikonge. Ukiwa nayo pia inaweza kukutoa ulipo kupeleka mahali pengine. Haleluya. Haleluya. Jamani, kuna mtu ananielewa? Kwa leo utasubscribe. Haisi, kumbe tunakataga, kumbe karama muhimu. Kusaidiana. Tuweze kusaidiana. Tufikie kule ambako Mungu anataka tufike. Kama wewe una karama ya kunena kwa lugha, mimi nitakuwa na karama ya kutafsiri lugha. Kama mimi nina karama ya uponyaji, wewe una karama ya imani. Kama wewe una karama ya imani, mwingine ana karama za miujiza. Iwe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Nawapenda wanangu hawa wapya, ni kama wananielewa zaidi hawa. Nyie nawapenda kwa ajili yako. Pokea karama hizo unazozitaka katika jina la Yesu aliye hai. Tunataka mama, ukinena hapa, hata ukinena Kifaransa, kuna mwingine atatafsiri kwa lugha. Na Liwe hivyo ili tufaidiane ndani yako hiyo karama, na akiachilia ndani hiyo karama, usifanye kama kipawa, iwe karama katika jina la Yesu aliye hai. Wengine waponye magonjwa, wengine wafufue, wengine karama ya imani, wengine ya matendo ya miujiza, wengine ya uponyaji, wengine ya kutafsiri lugha. Mwambie Bwana, iwe kwangu katika jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako. Kristina pamoja na mtendaji mkuu. Nilitaka kukwepa kufundisha hii. Nikamwambia naomba nifundishe kitu kingine. Mtendaji akasema, baba, fundisha hiyo hiyo. Baadaye mzee kiongozi namwangalia nikajua atanisupport, akasema baba, nafikiri hiyo kwa kweli ilipangwa. Fundisha hiyo hiyo. Ndio maana nimekwambia si kitu kirahisi kufundisha hii kitu, huwa watu wanachanganya. Nilimwambia Bwana nifundishe kwa upya tena. Hata mimi kila siku najifunza. Na nilimwambia Mungu, kumbe na mimi nilikuwa nahubiri sina karama zingine, nazitaka kama apendavyo Roho Mtakatifu. Na nikisema ukiziachilia sitawasumbua watu na sitawatishia watu. Ni maombi yangu, mwanamke uliyoko hapa na mwanaume uliyoko hapa, mvulana na msichana uliyoko hapa, Bwana kupe hiyo karama katika jina la Yesu aliye hai. Niruhusu napomaliza. Katika hizi karama nilizo pale tulipoanzia pale, hizi karama 9 za Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake. Sasa tuanze ile ya kwanza, ile karama ya mafunuo. Kumbuka na siku 5 tu, ndio maana nataka tusogee tufikie tunapotakiwa kufanya. Karama za mafunuo nimesema nimeziweka ziko 3. Nikasema ndani ya karama ya mafunuo kuna neno la hekima. Ndiyo tuanze nayo hiyo. Hizo zingine tutaendelea nazo kesho. Neno la hekima. Nishaandika neno la nini? La hekima. Hii ni karama ya upambanuzi wa jambo. Karama ya hekima hiyo naanza kuitafsiri. Ni karama ya upambanuzi wa jambo lililo gumu kutatuliwa. Yaani ni jambo ni gumu kutatuliwa kwa akili za ugali ulio. Kwa mfano, kuna jambo au kuna fumbo, ndipo unapofanya kazi. Hii ni karama ya upambanuzi wa jambo lililo gumu kutatuliwa. Kwa mfano, kuna jambo au kuna fumbo ambalo halieleweki, limetokea hapa kanisani. Hilo jambo sasa limechukulia limetokea hapa kanisani, tumeshindwa kutatua. Hapo ndipo mtu mwenye karama hii tunapomhitaji. Tunasikiaga watu wenye hekima, tunataka nywele ndefu kama mzungu. Hekima si kwamba Mungu amekujalia kifuani ni papana. Hii ni kitu kingine, hii ni karama. Kuna watu ni wadogo na wana umri mdogo, lakini wana hekima sana. Naongea uongo kweli? Sasa linapotokea jambo hapa kanisani, kwa mfano, naongelea juu ya hiyo kama tumeshindwa kutatua, hapo ndipo mtu mwenye hiyo karama anaweza kutatua, aidha kwa kufundisha. Mtu mwenye karama huyu ya hekima hiyo anaweza kaja hapa akafundisha. Nyamaza uandike ninachokisema, hujaelewa bado au ndio unanisikiliza vizuri? Yeye akasimama hapa, mtu mwenye karama hiyo anafundisha tu, unashangaa ufahamu unafunguka. Au kwa matendo. Mtu wa namna hii akiwepo kanisani, hata ndoa nyingi zitapona. Ndoa nyingi leo zimeharibika kwa sababu hakuna watu wenye hekima. Ili akusaidia, baada ya kukusaidia anaanza kukutangaza. Jamani, uongo ni kweli? Huyu hana hekima, hilo lienda kwa sababu ni mkuu. Anaweza akawa ni mchungaji pia, hana hekima hiyo. Utaenda tena.
Umeenda kumwambia mchungaji, mmekaa wawili, umeongea, umejifungua, speed governor umeing'oa. Baada ya wiki moja kanisa zima. Bwana tupe hekima na sisi wachungaji. Haleluya. Bwana awape hekima wazee wangu wa kanisa. Bwana awape hekima viongozi wa kanisa. Hii ni karama. Na mtu huyu akiwepo kanisani, nawaambia ukweli, hata kama jambo ni zito, akishaingia tu utasikia acha tumuite Mungu kwanza. Anaomba maombi matatu tu, alafu anawaambia hili jambo fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kila mtu, mbona kama jepesi? Hakuna kwa hivi tulikuwa wajinga. Mbona kama tu hili jambo na mimi eti, ni kama na mimi nilikuwa nalifikiria. Una karama ndio maana ulikuwa unalifikiria. Ungelikuwa na hiyo karama usingelifikiria. Halo? Halo? Yaani anaweza kutatua jambo kirahisi. Ni kuongezea tena, mtu mwenye karama hii, kazi ya hii karama hii ni kugundua chanzo cha tatizo lolote. Mwenye karama ya hekima huwa anapewa kuona chanzo cha tatizo lolote limpatalo mtu toka ulimwengu wa roho hata wa kibinadamu. Anaona kabisa chanzo cha kila kitu. Yaani wewe uko hapo naongea, yanapomaliza mwenzako amemaliza, kesha jua chanzo kiko wapi. Ninaitaka kwenye nyumba hii. Sitaki kuwa na watu wenye mvi lakini hawana karama ya hekima. Hebu soma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 21 mpaka 23. Naomba hapo ndipo tutakapoishia kwenye hiyo andiko.
Kwanza sura ya 3 mstari wa 21 hadi 23, Biblia inasema,
Ndio.
nilipoondoka asubuhi nimnyoshee mtoto wangu,
Mnakumbuka watu hao? Labda tuanzie 19, anzia 19.
kuanzia mstari wa 19.
Ndio.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Tunaongea juu ya wale wanawake wangapi jamani? Mnaosoma Biblia.
Wawili.
Wanawake wangapi?
Wawili.
Makahaba wale.
Akaondoka kati ya usiku akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake,
Endelea kusoma vizuri mchungaji wangu, ndio.
na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi.
Yaani malaya siku zote hawa wazinifu wa malaya. Yaani wanaendaga kufanya uzinzi ila kulea hawawezi. Hivyo wamelala na mtoto. Mpaka wenzako anachukua mtoto. Na hakuna wanaojiuza malaya wanaokubali kuzaa. Hawa nao ndio nawashangaa. Hawa wote kasome vizuri utania, walikuwa malaya wote na walizaa wote siku hii. Ndio maana kulikuwa hakuna utofauti. Si aliwazalisha ilikuwa mmoja, aliwakuta mmoja. Tunaposoma hakuna malaya anayekubali. Ukiona ni mwanao aweza amepata mimba, wala huyo sio malaya. Ni vitu fulani tu vya ushawishi vimemshawishi, au kuna vitu anavitaka. Ndio maana wasipendagi hata kuwatukana na waoneaga huruma. Malaya konkon hata anafanya umalaya na litumbo hivi. Umewahi kumuona? Na atamtaka? Hayupo. Kwa sababu yeye ikiingia kwa bahati mbaya itatoka kwa bahati mbaya. Hawezi kukubali. Au naongea uongo? Yaani ukiona ni mdogo wako, ni mwanao amepata mimba, usipende kumkemea na kumtukana. Msaidie tu aache hiyo dhambi. Lakini wewe sio malaya. Tena ukimuuliza ilikuwaje? Alisema atanioa na ataninunulia vitumbua na maandazi. Amedanganywa tu. Na huyu ni binti mzuri, ni binti mwema. Na nakutia moyo mwanangu, hata kama uliwahi kudanganya, bado una nafasi nyingine. Na kwa kuwa umekuja hapa kanisani, yeyote uliyekanyaga hapa, bado Mungu ana mpango na wewe na utaolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Mnanielewa? Narudia tena, hakuna malaya anayekubali kuzaa, hayupo. Nitafutie.
Mlango wa afisi tu kule Dar es Salaam, nenda Kinondoni kama wanazaaga wale. Na hiyo kazi wanaifanya kila siku na wako makini. Ukisema dakika 5 zikipita tuambia lipa tena, tuendelee na kazi. Kwa wewe umefika kituoni au kituo hakijafika, utasimamisha tu gari. Otherwise shuka, tutafuta abiria wengine. Wewe nilikuwa ndo niko kwenye spidi, gari nataka kufika, ambia hapa uendi. Shuka, tutafuta abiria wengine. Hapa ndio kituo chako cha mwisho. Kuna kituo cha Manzese, kuna cha Ubungo, si kuna wapi wapi. Uwezi ukapitiliza wakati nani yako nauli yako inaishia Manzese, hapo unataka uende mpaka Kariakoo. Ambia ongeza nauli. Yaani wewe unashughulika kuendesha gari, yeye anacheza na muda wako. Kwa ukipata nenda speed. Hakuna malaya anakubariki kuza, haipo. Anko upo. Ukiona umepitiliza umeenda, hilo ni gari la nyumbani. Na yeye popote unashuka. Kuna wakati unasema nataka hapo kwa mlema niangalie kama kuna maepo, unakaa hapo. Tuendelee kusoma tumalize hii.
Nayo ni karama ya utabii.
Wangapi wanaifurahia semina, wanasikia kubarikiwa na semina? Nenda kamwambia ambaye hajaja, ambia unakosa vitu nyumbani mwa Bwana.
Amina.
Kuna mhubiri mkubwa kutoka CHOB. Twende.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipo
Ndio hapo utakapojua utofauti wa malaya na mama wa nyumbani. Yaani mpaka anakufa kifuani wala hajui. Hajui kunyonyesha, hajui kubadilisha pampers. Hiyo biashara haipo. Endelea.
Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme. 23.
Tunaenda sasa na tunaongelea juu ya karama ya nini?
Ya hekima.
Karama ya nini?
Hekima.
Sikiliza watu wenye hekima sasa. Wanamaliza kesi rahisi. Wonderful.
Ndipo mfalme akasema,
Ndipo Mfalme Suleiman akasema,
huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa.
ehe, ehe,
Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu.
ehe, ehe, ehe.
Mfalme akasema,
Mfalme akasema, limejaa hekima.
niletee upanga.
Leta upanga
Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
ili wagawane, mwenyewe na kipande kimoja, mwingine kipande kingine. Ehe.
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili,
Ndio. Kateni mtoto aliye hai ndo anayeleta shida.
kampe huyu nusu na huyu nusu.
Huyu nusu na huyu nusu.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake
Yule mwenye mtoto aliye hai ni mtoto ni wa kwake.
akamwambia mfalme, kwa maana moyo wangu
Akamwambia mfalme, kwa maana moyo wangu.
kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma.
Unaona uchungu wa mwana, hakuna neno.
Aujuaye mama,
Uchungu wa mwana.
aujuaye mzazi.
Akasemaje?
E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai,
E Bwana wangu, mpe huyu mama mwingine, huyu mtoto aende akaendelee kumnyonyesha, wala usimuue.
wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu
Yule mwingine sasa akasema, kila mmoja akose.
wala wako, katwe.
Ehe, kata katikati. Naomba nimalize hapo, tutaanzia kesho hapo. Naongelea juu kata katikati, kila mmoja aende na kipande. Ghafla ile karama ya hekima ikaingia kwa mfalme. Oh my God. Nataka uwe na hekima kumzidi Suleiman. Ilipoingia akasema, tayari nimejua huyu mtoto ni wa huyu hapa. Hakuhitaji DNA. Si kama kuna mtu anaongea ananielewa.
Kwamba twende tukapime DNA, pia angekosa kwa mama, mama hana. Hivi kuna mtu anaongea naye? Unaiona hekima inapofanya kazi? Hili jambo lilikuwa zito, lakini mtu mwenye karama ya hekima analimaliza swala dakika chache sana. Leta upanga. Mama kusikia moyoni upanga, mwanangu anataka kufa. Hapana, hapana. Lakini kale kama mama kengine kanasema, na kipande kake kwenda na mkono na vidole aende navyo. Ni muhimu sana kuwa na karama ya maarifa nyumbani mwa Bwana. Ningelikuwa kule nani kule Mbinga ya hekima nyumbani mwa Bwana. Hii ni karama iliyokuja kwenye zile tatu inaitwa karama za ufunuo. Kwa tayari amefunuliwa mfalme na ile karama ya hekima ikafanya kazi kwenye mtoto. Na ili apatikane, hata niwape tu mkwala mdogo tu, leta upanga tukate. Mwenye mtoto anasema baba, hapana, acha aende naye, najua iko siku mtoto huyu nitapata. Jioni ya leo unaporudi nyumbani, Bwana achilie karama ya hekima. Hekima si sababu na umri mrefu, hekima si kwa sababu na mvi. Mungu, hiyo ni karama anaweza kuiachilia kwa kila mmoja aliyesema Yesu ni Bwana, aliyemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wake. Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Tunapoanza na akikupa karama ya hekima, utakaa katikati ya watu wakubwa, utakaa katikati ya wafalme, utakaa katikati ya watu wenye umri mkubwa kuliko umri wako, maana ndani yako iko karama ya hekima. Bwana iachilie ndani yako, Bwana iachilie ndani yako kwa ajili ya familia yako, ikafaidishe familia ya Maranatha. Tunatamani familia ya Maranatha kuwa na hekima, karama ya hekima iwe ndani yako binti yangu, iwe ndani yako mama yangu, iwe hekima. Inawezekana, inawezekana. Sijui kama yuko mtu ananielewa. Inawezekana kupata hiyo karama, inawezekana. Ni wewe kumwambia Bwana, kama upendavyo wewe, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Achilia hiyo karama ndani yangu. Kuna ndoa zimeharibika, kuna ndoa zimevunjika, ni kwa sababu kwenye ile ndoa hapakuwa na hekima, ndoa zimeharibika ni kwa sababu hakuna hekima. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea Bwana akupe hekima. Wengine wameharibu biashara zao kwa sababu tu hawana hekima. Wengine wameharibu mitaji yao kwa sababu tu hii karama ya hekima haipo ndani yako. Ni maombi yangu asubuhi jioni ya leo, anayenielewa aweze kunyamaza. Anza kumwambia Bwana, ninaitaka hiyo hekima kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu. Anza kuongea na Bwana, mwambie Bwana, siwezi kukubali ndoa yangu iharibike, kwa achilie ndani yako. Nasema Bwana achilie ndani yako. Bwana Yesu achilie karama hii iwe ndani yako, ili uweze kutatua vitu ambavyo haviwezekani kwa akili zako, haviwezekani kwa usomi wako. Kumtegemea Mungu aliye hai, kuruhusu Mungu kwenye maisha yako, kuruhusu Mungu kwenye maisha yako, kuruhusu Mungu, ruhusu Mungu anaweza kukusaidia. Inawezekana, maana hutoa ugawe hizo karama kwenye utumishi wako.